Ambayo nataka kuambia Rigathi Gachagua. Mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua ni kama mwanamke ambaye umeweka kwa nyumba. Ni mwanamke ambaye anangoja bwana amuletee kila kitu. Rigathi Gachagua hana mamlaka yoyote kuzuia maendeleo kwenda mahali. Hata tishu anaomba kwa William Ruto. Sasa anakuja kulecture watu bwana. Mimi niliambia Rigathi Gachagua, mtu mwenye unaweza lecture peke yake ni bibi yako ambaye ni Dorcas. We unaweza leta maendeleo hata Bungoma we. Una maendeleo gani? Ni kitu utatoa kwa nyumba yako lete. Na budget yenye uko nayo ni William Ruto anakuwekea. Hata tishu peke yake hayuko kwa ofisi yako, iko kwa ofisi ya William Ruto. Alafu unakuja kusimama kulecture watu. Bwana, nilikwambia Rigathi, wajinga waliisha hii Kenya, lakini kuna wajinga wawili, si mnawajua? Wale walikuwa wanasimama kwa juu ya gari wakisema eti wajinga waliisha Kenya, kumbe hawakujijua, kumbe hao ndio wajinga. Mimi nataka kuambia William Ruto, wewe ni mtu mzuri bwana, ongezea hii ushuru ingekuwa 30%. Ili ile takataka ilikuwa inasema ati si maombi ni uchawi, waumie kabisa. Mimi hata kuna mahali naumia, mkiniangalia nakaa maskini, mkiniangalia nakaa maskini mimi. Siumii mahali mimi, siumii mahali. Kitu mimi nataka kuambia William Ruto, wale MP wote walifanya kitu ya maana, waliweza kupitisha mswada, na hata Tuesday msivote, pitisheni tu. Nataka wale wakuu wale wanaendeshanga matatu wajue hiki Kenya si ya mama yao. So walikuwa wanasema eti Raila Odinga anaendanga kuharibu nini uchumi yao. Saa hii mimi nataka hii uchumi, Msapere akiona amechoka sana, si Kiambu ni nyumbani, si atuachie manyumba sisi tukae huko ama namna gani? Hizi nyumba zini zao, sisi tukikaa bure kuna shida. Baba angekuwa hapo angekuwa anasema hatulipi rent. Saa hii tutakuwa tunawalipa rent tarehe 30 na tunakaa hapo cha lazima. Ukileta noma na kuambia ndio ulize Ruto. Asante.